Ndipo ujue kwamba sisi watu wa prank tume develop kwa kiasi gani.
Nilikuwa nimevaa kanzu.
Huyu hapa mtoto ananiwakilisha. Aha.
Umeona, baada ya kuvaa kanzu ile shiti nienda kufungua
East Africa TV ndani ya 5 Select. Huyu hapa mtoto, msikilizeni. Watu wa prank tunatisha kiasi gani.
wakati nimefungua mtu pale, ukafungua
Mdogo wetu tunaingia sasa hivi, tutaanza kushirikiana mimi na DOKTA MCHONGO.
mimi nilifungua.
Huyo hapo mtoto huyo hapo, msikilize kwanza confidence alionayo.
Yaani kulingana na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo walikuja kulijia watu wengi, na wengine walikuwa wanatoka kanisani.
Aha.
Umeona, kwa Mwamposa. Kwa hiyo walipofika pale watu walijaa sana, wakaanza kunitaki kama mimi ni mwizi, labda nataka nimhubiri kila nitakapo
Kwa Mwamposa huko. Bana, niko maskani nikaona mdogo wetu yuko live East Africa TV.
umeona. Kwa hiyo nilibidi mpaka madereva wakanitetea.
Ni mdogo wetu ambaye namkubali kina mwana. Huyo hapo.
Waliponitetea pale hawakuelewa chochote. Umeona, nikachukuliwa kwa sababu kulikuwa na watu wengi wanatoka kanisani. Kwa wakanichukua pale tukaenda mpaka polisi. Polisi kufika pale, namshukuru Mungu mimi na vibali. Na vibali vya sanaa.
Okay?
Kidogo vilinisaidia
Usisahau kunitaja dogo, mimi ndo nilikusaidia BASATA.
Unafanya sanaa kihalali kabisa.
Vibali vinavimika.
Mimi ndo nilikusaidia mdogo wangu.
Na wewe ukienda kumprank mtu unamskani kwanza kama ni mchina, moja si moja. Au bwana yeyote atakayeingia kwenye mfumo tu tena.
Hapo?
Kuna muda naangaliaga, ila muda mwingine unakuta umepanda kwenye daladala mpaka eneo ambalo mnataka mshuke. Umeona, unaona mnapitiliza sasa. Kwa hiyo inabidi uangalie nani ambaye wa kumfanyia prank. Kwa hiyo unamfuata mtu yoyote itakayotokea sana.
Dogo, usitoe siri za kambi mdogo wangu, usitoe siri za kambi, nitakupiga.
Mama kabisa. Unaenda kama unaenda kuomba maji, alafu bi mkubwa akakupa maji, alafu unaondoka na kikombe.
Mkakunjana.
Soma comment za watu wanasema wewe mbona huna heshima kwa wazazi? Hivyo kwa mfano kama wewe mamako angefanyiwa hivi sijui
Sema wewe mshikaji, nataka unioji. Brother, nataka unioji.
na je, kuna limitation ya
Nataka uje unioji wewe bro. 5 Select.
au ni yote ni mama ni bibi tendo.
Ama mimi sina limitation ya kufanya prank.
Safi.
Umeona, ni mtu yoyote tukiamua namfanyia prank, lakini zile za watu wazima nilikuwa najaribu, lakini mimi nafanya content nyingi na nafanya content ngumu kiasi kwamba content creator mwingine ambaye anafanya prank yeye ni ngumu kukifanya.
Safi. Unajua mdogo wetu ujaribu wewe.
Kama hapa Bongo content ambazo nafanya mimi sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuzifanya. Umeona, kuleta ugomvi kwenye daladala, nishai kufunikwa sanda kama maiti, kisha kuanzia Kariakoo mpaka Ilala.
Mtoto. Mtoto unanisnitch.
Umeona?
Ni kweli sijawahi hiyo.
Content ngumu sana ambazo nafanya. Umeona, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi najaribu kufanya vitu ambavyo mtu mwingine ile ni ngumu kwake.
Ile ya maiti ile.
Ile.
Sasa nasubiri hapa huyu mtoto asiponitaja. Yaani DOKTA wa MCHONGO usiponitaja East Africa TV na kufuata na kupiga.
Unaona, lakini huyu amefanya ya kwake, ameigiza kama maiti.
Sasa mfano kama ile ulivyobebwa kama maiti hivi. Yaani lengo lenu lilikuwa ni nini? Kuwatisha watu au?